Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale ambayo tumekuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Mbwana Mshindo ambaye nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa, na kwa upande wa habari za biashara zitasomwa na Miriam Mlaponi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chama cha ADA TADEA mkoani Ruvuma cha kwama kuanza kampeni kutokana na ukata wa fedha. Na katika habari za kimataifa, jeshi la Israel latambua kombora lililorushwa kutokea Yemen. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua soko la kisasa la Chuini na kituo cha mabasi na kuagiza kampuni zinazokabidhiwa masoko kuyaendesha kuwa na uwezo wa kuimarisha usafi wa mazingira. Miriam Mlaponi anatupa undani wa taarifa hii.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipofungua soko la Chuini wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo amepongeza kazi nzuri iliyofanywa na mkandarasi na wasimamizi wa ujenzi wa soko hilo la kisasa. Rais Dr. Mwinyi ametoa maagizo 7 kwa wasimamizi na mamlaka zinazosimamia masoko ili kuhakikisha masoko yanabaki katika haiba na mazingira bora, na miongoni mwa maagizo hayo ni pamoja na kuimarishwa kwa usafi ndani na nje ya masoko, wafanyabiashara kutokufanya biashara nje ya soko na pembezoni mwa barabara, na kutozwa kodi ndogo kwa wafanyabiashara ili waweze kuzimudu. Aidha, ameagiza kuwepo na utaratibu wa kuyafanyia ukarabati ili yabaki katika hali nzuri wakati wote, pamoja na wafanyabiashara kuingizwa kwa haraka ili biashara iweze kuchangamka katika muda mfupi. Na pia ameelekeza kituo cha gari za abiria kiliopo katika eneo hilo kuanza kazi mara moja, kutoa fursa kwa wananchi kuzifikia huduma za soko kwa urahisi, pamoja na barabara inayozunguka soko la Chuini.
Naagiza barabara inayozunguka soko hili itiwe lami kwa haraka. Tusingependa kuona matope yanaingizwa na gari zinazotoka huko nje kuingia ndani. Soko letu zuri, safi, hakuna haja ya kuwa na barabara za udongo katika nchi hii. Hilo tulishaliamua. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba barabara hii fupi tu hapa inayoingia ndani humu, nikipita hapa baada ya muda mfupi sana nikute ina lami.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Masud Ali Mohamed amesema dhamana za kisiasa ni dhina mbele ya Mwenyezi Mungu na wananchi, hivyo ni lazima kuwa na utendaji unaoleta tija, kwani Zanzibar bado inahitaji maendeleo zaidi, na kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa uongozi wake na kutekeleza ahadi za uchaguzi alizoziahidi mwaka 2020.
Ikiwa ni takriban siku 7 zimepita tangu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ifungue rasmi dirisha la kampeni za uchaguzi mkuu kwa nafasi za udiwani, ubunge na urais, chama cha ADA TADEA mkoani Ruvuma kimeshindwa kuanza kampeni zake za kuwanadi wagombea wake kutokana na hali ngumu ya ukata wa fedha. Kutoka mkoani Ruvuma tuungane na mwanahabari wetu Innocent Horomo.
Katibu wa ADA TADEA katika jimbo la Songea mjini, Paulo Geo, ameeleza haya katika mahojiano maalum na TV Habari, ambapo amesema kuwa kwa sasa chama hicho kimefanikiwa kuwasimamisha wagombea katika kata 4 kati ya kata 21 zilizopo katika jimbo la Songea na mgombea nafasi ya ubunge. Geo amesema ukosefu wa fedha umekuwa kikwazo kikubwa cha chama hicho kuanza kampeni, hali ambayo inakwamisha ushindani wa kisiasa na vyama vingine katika uchaguzi. Ameliomba bunge pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuangalia upya sheria ya utoaji wa ruzuku kwa vyama vya siasa ili kuhakikisha usawa wa kisiasa na ushindani wenye tija katika siasa.
Sisi mpaka sasa hatuna bajeti kabisa, tunashindwa kufanya chochote kuhusu kampeni kwa sababu ya kukosa pesa. Chama hakina rasilimali fedha kabisa kwa sababu hatuna ruzuku, na kinachotubana ni sheria ya fedha za ruzuku kwa vyama vya siasa kwamba lazima tuwe na wawakilishi bungeni. Vyama vya ADA TADEA, chama cha ADA TADEA hakina wawakilishi. Kuna changamoto kubwa ya fedha ndio imesababisha tukose uwezo wa kutembea kwenye kata zote 21 kutafuta wagombea. Na wagombea tuliokutana nao wametumia nguvu zao binafsi kwa sababu waliamua kuwatumikia wananchi kupitia kile kidogo walichokuwa nacho wao wenyewe. Ombi langu au wito wetu kwa tume, wabadilishe sheria za fedha za vyama vya ruzuku kwamba kama Anna Kapinga ni mgombea basi aletewe pesa moja kwa moja Anna Kapinga ili aweze kufanya siasa na wananchi wamchague kiongozi wanayemtaka.
Kwa upande wake, Anna Kapinga ambaye ni mgombea ubunge kupitia chama cha ADA TADEA katika jimbo la Songea mjini amesema licha ya changamoto za kiuchumi zinazowakumba bado wamejipanga kuhakikisha wanawafikia wananchi wote. Amesema kuwa sera kuu ya ADA TADEA na usawa kwa jamii katika nyanja zote, sera iliyolenga kuunganisha wananchi wa jimbo la Songea na kuleta maendeleo endelevu. Amesema endapo atapata ridhaa ya kuwa mbunge, jambo la kwanza atakalolipa kipaumbele ni kuhakikisha wananchi wanapata bima ya afya ya bei nafuu ili kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wote.
Kila mmojawapo anakuwa na bima ya afya ile, tena ile ambayo yenye bei ndogo kabisa, kwa sababu pale mwananchi atakapomiliki bima ya afya yenye bei ndogo kabisa, ina maana hapo utamsaidia kwanza mwananchi, ina maana kuwa vizuri kiafya, ina maana hata kama ana hela ana uwezo wa kuwahi wapi kwenda kupata matibabu. Tutahakikisha kuwa wananchi wanakuwa na mshikamano na umoja na ushirikiano, kwa sababu pale sehemu yenye ushirikiano, yenye mshikamano, yenye upendo, maendeleo lazima yatakuwepo tu. Jamani, nawaombeni sana, mnichague, mnipe nafasi, kwa sababu ni kijana bado, ninayo nguvu, ninao uwezo wa kuyatekeleza hayo yote ambayo nimeweza kuyaeleza hapo.
Wagombea wetu wote ambao tupo nao kuanzia ngazi ya ubunge mpaka madiwani ni wagombea ambao wana nia ya kufanya kazi kwa dhati pamoja na jamii na wananchi sehemu husika ambazo wamegombea.
Mgombea mwenza wa urais kupitia chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA amesema endapo chama hicho kitapata ridhaa ya kuongoza nchi, watahakikisha hospitali zote nchini zinakuwa na dawa za kutosha pamoja na kufuta kodi za dawa ili kusaidia wananchi kumudu gharama za matibabu. Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Mgombea huyo amesema hayo mkoani Morogoro wakati akinadi sera za chama hicho, ambapo amesema mkakati ambao watakuwa nao ni kuhakikisha panakuwa na maduka kwenye hospitali zote ambayo yataitwa maduka ya hati punguzo.
CHAUMMA tumeileta kwenu ndugu zangu, tupeni tuje na mkakati wa kuhakikisha hospitali zinakuwa na madawa. Tuwe na duka, tutaliita duka la hati punguzo, liwepo pale. Mgonjwa umelazwa, huna fedha za dawa, ukopeshe madawa, utibiwe, urudi nyumbani, upone, utafute fedha, urudishe kwenye lile duka ili na wengine waendelee kupata matibabu. CHAUMMA tunaweza. CHAUMMA tunaweza ndugu zangu. CHAUMMA tukiingia madarakani, cha kwanza ni kuhakikisha tunaondoa kodi kwenye madawa. Madawa yako juu kwa sababu ya kodi lukuki. Hatuwezi kutetea Watanzania kama tunawaacha wana mzigo wa bei kubwa za madawa. Tuondoe kabisa na kufuta kodi kwenye madawa ili Watanzania wapate dawa kwa bei nafuu. Watanzania wapone. Tuwaombee Watanzania wawe na maisha marefu ili waendelee kulitumikia taifa hili.
Mbali na kugusia sekta ya afya, mgombea huyo amesema watahakikisha panakuwepo na chakula cha uhakika kutokana na kupunguza gharama za uzalishaji kwa kutoa mbolea bure.
Tukiingia madarakani, cha kwanza tutawekeza kwenye chakula. Mashamba na mabonde, ardhi nzuri yenye rutuba aliyotujalia Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuhakikisha inalimwa. Twende tukapunguze gharama za uzalishaji. Tutazipunguzaje? Kama mkulima analima, ukamuondolea gharama ya mbolea, mkulima atalima halimi? Tukampa mbolea bure, tukapunguza gharama za kodi kwenye mafuta, watu wataacha kutumia jembe la mkono, watatumia trekta. Kwa sababu mafuta yakiwa juu na bei ya trekta kulima inakuwa juu. Tukipunguza mafuta, petroli na diesel, maana yake matrekta yatalima kwa gharama za chini. Hekari moja badala ya kulima kwa 100,000 watalima kwa 20,000. Si ndio ndugu zangu? Tukasukume kilimo kwa nguvu ndugu zangu. Tulime. Mkulima akisha kulima, mbolea amepata pale, anataka kusafirisha mazao kuleta sokoni, nauli na yenyewe iko chini kwa sababu tutakuwa tumeshusha mafuta kwenye petroli, usafirishaji utakuwa chini. Watu wanapandisha bei za chakula kwa sababu ya gharama za uzalishaji.
Imeelezwa kuwa viboko pamoja na ukali wa walimu wa hisabati ni miongoni mwa chanzo cha ufaulu finyu wa somo hilo licha ya ufaulu huo kupanda kwa asilimia 25 kutoka 20 iliyodumu kwa zaidi ya miaka 15. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na Anao Amini Nyaungo.
Ni katika semina maalum ambao ya kuwajengea uwezo walimu wa somo la hisabati hapa nchini, hoja ya viboko na ukali wa walimu wa hisabati unaibuka katika kuboresha zaidi ufaulu ulioongezeka.
Ufaulu ulikuwa umekaa kwa muda mrefu kuwa 20%, lakini mwaka jana na matokeo yaliyotangazwa mwaka huu Januari, ufaulu umeongezeka, umetoka 20 kwenda 25 kwa hasa O level. Tuna zaidi ya miaka 15 ufaulu wetu ulikuwa ni wastani 20%, 19, 20. Ni vyema pia huwa tunakumbushana walimu wa hisabati, tupunguze ukali, tuache na viboko. Ukimchapa mtoto anakuwa anaogopa. Kuna mwanafunzi mmoja alisema kwamba mimi naogopa sababu nikienda napigwa, mimi naona kila siku napigwa, si bora niache shule, siwezi sasa.
Tunahitaji hesabu kama walivyoimba vijana kwenye vitendo vyote. Kwa hiyo tunaomba walimu tujue kwamba sio hesabu tu, ila hesabu inayoenda kwenye uchumi sasa hivi, kwa sababu tunahitaji baadaye. Sasa hivi ni kitu cha kawaida, mtu ana degree lakini pia anaingia VETA.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambao ndio wadhamini wa mafunzo haya, wanaeleza dhima ya mapinduzi ya kidigitali katika somo hili hapa nchini.
Kama mamlaka ya mawasiliano tumeendelea kuhamasisha uanzishaji wa vilabu vya kidijiti kuanzia shule za awali, kwamba tayari tumefikiwa na matumizi haya ya kidijiti. Vijana hata walio wadogo tayari wanajua kitu kwenye matumizi, nini kimefanyika, lakini pia kwenye ubunifu wa teknolojia hii.
Wahusika wa mafunzo haya wanasema yanawasaidia wanaendana na mabadiliko ya teknolojia na kuondokana na zile mbinu za kale.
Katika mafunzo haya kuna mbinu mbalimbali ambazo tunazipata. Hasa zile mbinu tunazichukua, tunazipeleka mashuleni. Tukishazipeleka mashuleni zitaenda kutusaidia kurahisisha somo la hisabati kuwa rahisi zaidi.
Kama tunavyojua wanafunzi wana mambo mengi pia wanayafahamu. Je, wanatumiaje ile mitandao? Lakini kupitia hii semina na hizi platform ambazo nimezipata za digital platform za kimtandao zitanisaidia mimi kwenda kuwasaidia wanafunzi.
Lengo kuu la semina ni kuwajumuika wanahisabati kuanzia primary, sekondari na vyuo vikuu kushirikishana katika mada ambazo ni ngumu za hisabati, tuweze kusaidiana kuona kwamba ufaulu unaweza kuongezeka.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Jumanne Muliro amewakabidhi bendera ya taifa askari wa kike kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura wanaokwenda katika mafunzo ya shirikisho la askari wa kike duniani IAWP nchini Scotland. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na Veronica Jevas.
Amesema kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini anathamini mchango wa shirikisho hilo ambalo limesaidia sana kuleta chachu ya mabadiliko ya kiutendaji ndani ya jeshi la polisi tangu waanze kushiriki mafunzo hayo katika maeneo tofauti tofauti duniani. Aidha, Kamanda Muliro amesisitiza kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini amewataka maafisa na askari hao wanaokwenda nchini Scotland kuwa na nidhamu muda wote wa mafunzo, kama ilivyo kauli mbiu ya jeshi la polisi Tanzania, nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Sanjari na hilo, amewakumbusha kutumia vyema mafunzo hayo kujenga mtandao wa mawasiliano ambao utaunganisha jeshi la polisi Tanzania na mataifa mengine duniani katika kupambana na uhalifu na kubadilishana uzoefu katika utendaji wa kazi za polisi.
Anasema mkienda kwenye mkutano huu, anaamini mnakwenda kupata mafunzo, na kama mnapata mafunzo, ana matumaini na anatarajia kwamba aone manufaa ya ninyi kwenda kwenye mikutano hii na ayaone matokeo makubwa ya mikutano hii ambayo ninyi mnakwenda kuhudhuria. Ameendelea kuwakumbusha kuwa kauli mbiu ya Jeshi la Polisi ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kwenda kwenu kule lazima muendelee kukumbuka Kwamba ninyi ni maofisa na askari wa jeshi la polisi. Kwa hiyo mienendo yenu kule izingatie kauli hii ya Jeshi la Polisi Tanzania.
Aidha, Muliro amebainisha kuwa masomo ambayo yanakwenda kufundishwa ni pamoja na mkakati bunifu ya ulinzi kwa raia ili kuimarisha uaminifu katika vyombo vya sheria na jamii, kutumia science data, kuchunguza na kutabiri uhalifu, kupambana na ugaidi na uchunguzi wa kesi, biashara haramu ya binadamu na masomo mengine ambayo ni ya kimkakati katika kupambana na uhalifu.
Wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA umeahidi kuiwezesha shule ya sekondari Kambangwa iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa kuipatia vifaa muhimu vya kujifunzia zikiwemo kompyuta, vichapishi yani printers, pamoja na kujenga uzio katika shule hiyo. Taarifa iliyoandaliwa na Recho Chacha inasomwa hapa studio na Miriam Mlaponi.
Ahadi hiyo imetolewa na mtendaji mkuu wa OSHA Hadija Mwenda katika mahafali ya 26 ya kidato cha 4 ya shule hiyo, ambapo Bi Mwenda alikuwa mgeni rasmi. Mahafali hayo yalifanyika katika viungo vya shule hiyo, yalianza kwa shamra shamra za kuwapongeza wahitimu zilizojumuisha burudani, maonyesho mbalimbali ya kitaaluma na kisha kufuatiwa na risala ya wahitimu pamoja na taarifa ya shule iliyowasilishwa na mkuu wa shule Mwalimu Angelina Mwakalukila. Akiwasilisha hotuba yake kwa wahitimu, mgeni rasmi Hadija Mwenda ambaye ni mtendaji mkuu wa OSHA amewapongeza wahitimu kwa kufikia hatua hiyo muhimu.
Lakini jukumu letu pia ni kulinda nguvu kazi ya taifa. Hatumlindi anapokuwa katika mfumo tu wa ajira, lakini tunataka tumtengeneze ili aweze kujua kwamba anatakiwa yeye kama nguvu kazi ajilinde, aweze kuwa salama ili aweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo tumeongea nao watoto, tumetoa mchango wetu tukiheshimu kwamba ni maelekezo ya serikali kwamba hizi taasisi zote ziwe na sera kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii inayozunguka. Kwa hiyo ni sera yetu pia na ni moja ya majukumu yetu kuhakikisha kwamba maeneo ya vipaumbele ya afya, maeneo ya elimu ni maeneo ambayo tunayaangalia katika kusaidia serikali, lakini katika kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa na mchango wa kutengeneza nguvu kazi, sio tu kwenda kukagua ili wasiumie, lakini kuwajenga vile vile waweze kuwa raia wema, waweze kuwa Watanzania bora.
Namshukuru sana mgeni rasmi ndugu Hadija Mwenda, ametoa mchango mkubwa sana kwenye taasisi ya Kambangwa, na nina imani kwa mchango huu alioutoa ataifanya Kambangwa isonge kutoka hatua moja iliyokuwepo kwenda hatua nyingine, na ninamwahidi kwamba kwa mkono wake aliyoweka Kambangwa, nami nitasimamia elimu kwa umakini, na ninaahidi kwamba elimu ya Kambangwa Sekondari itazidi kwenda juu na juu na zaidi.
Wakitoa shukrani zao, mwenyekiti wa bodi ya shule Bwana Mohamed Mawinda pamoja na kiranja mkuu wa shule hiyo Bwana Brian Shirima wamemshukuru mtendaji mkuu wa taasisi ya OSHA kwa kuona umuhimu wa kusaidia kutatua changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Mama anaelewa kwamba bila nidhamu hakuna kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo ametuahidi ukuta huu na hayo mengineyo. Kipekee tunaomba sana ujumbe huu umfikie popote alipo Kambangwa. Mimi mwenyekiti kwa niaba ya wenzangu wote tunamshukuru, tunamshukuru, tunamshukuru sana.
Wanafunzi wa form 4 wana furaha kubwa kulingana na siku ya leo ambayo ni mahafali ambayo inasherehekea siku yao ya kuhitimu. Tumefurahi pia kuonana na mgeni rasmi ambaye anaitwa Mama Hadija Mwenda. Tumefurahi sana pale, ametoa ushirikiano mzuri kwetu sisi na pia walimu wameonyesha ushirikiano mzuri kwake yeye pia.
Shule hiyo iliyoanzishwa mwezi Julai mwaka 1997 na kuzinduliwa rasmi na Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa inahudumu zaidi ya wanafunzi 1300.
Mgombea ubunge wa jimbo la Kaliua kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF Magdalena Sakaya ameomba ridhaa kwa wananchi wa jimbo hilo kumchagua awe mbunge wao, huku akitaja vipaumbele vyake ambavyo aliviacha amevianzisha wakati alipokuwa mbunge wa jimbo hilo mwaka 2015 ambapo aliongoza jimbo hilo kwa muda wa miaka 5. Kwa undani wa taarifa hii tuungane tena na mwanahabari wetu Veronica Jevas.
Akizungumza katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni wa chama cha wananchi CUF jimbo la Kaliua mkoa wa Tabora uliofanyika katika viwanja vya Gadi mjini Kaliua, Sakaya amewaomba wananchi wamchague tena ili mambo yote aliyoyaanzisha kwenye sekta ya kilimo, mifugo na afya aweze kuyaendeleza Kwa kuwa muda ambao jimbo hilo halikuwa mkononi mwake, sekta hizo zimeonyesha kuzorota kwa kiwango kikubwa. Amesema alipokuwa nje ya ubunge wa jimbo hilo amejifunza mengi, hivyo ana kila sababu kwa wakati huu kuja kuwatumikia wananchi, kwa kuwa anafahamu mambo mengi ambayo yamekuwa yakiwakabili wananchi, ikiwemo changamoto ya kilimo, mifugo, afya na elimu.
Ndugu zangu, wananchi wengi wa Kaliua wanapoteza haki zao kwa sababu hakuna wa kuwapigania. Wa kuwapigania ni Sakaya peke yake. Haki iende kwa nani? Nimekuja kwenu, nina vipaumbele vyangu wana Kaliua, nina vipaumbele vyangu wana Kaliua. Kipaumbele namba moja, tunajua kabisa kwamba asilimia kubwa ya Wanakaliua ni wakulima wa mazao mbalimbali. Kuna wa mchele wakulima mpunga, kuna wanaolima karanga, kuna wanaolima tumbaku, mazao mbalimbali. Tunataka wakulima wa Kaliua wanufaike na kilimo chao kabisa, kuhakikisha wakulima wote wanapata ruzuku kwa wakati na kwa kiasi kinachohitajika kwa wakati.
Asante sana Veronica Gervas kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Mbwana Mshindo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.